Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima. Umependeza sana. Kwanza nani amekuvalisha leo?
Whitney Collection.
Haonekani kuwa karibu sana na ALIKIBA, lakini umeshow up kwenye event yake. What's so special?
Ni mtu ambaye namkubali, napenda muziki wake, ni msanii mzuri. Ya ndio maana nimekuja.
Na ngoma gani za ALIKIBA unazipenda sana kuzisikiliza?
Nyingi, lakini napenda nyimbo yake moja inaitwa Hadithi. Yeah.
Ya kitambo sasa hivi, hiyo ambazo zimetoka sasa hivi pengine 2017, 2018,
Nyingi, ziko nyingi, yani siwezi kusema zote, nyingi.
ambayo unaisikiliza zaidi.
Yaani hiyo Hadithi ndo my favorite.
Sawa, ulienda Zanzibar kwa have fun na nini na nini kwenye birthday, how was it?
Super.
Ndio.
Watu walitegemea tarehe 23 maybe ungezindua rasmi ile club yako ambayo ulitangaza. Nini kimetokea mpaka sasa hivi watu hawajashuhudia umezindua hiyo kitu?
Ya kuna vitu ambavyo niliviagiza vifike lakini vimechelewa kufika, kwa hiyo ndo maana nachelewa kufungua.
So unachelewa kufungua, baada ya muda gani kila kitu kitakuwa tayari na utaweza kufungua?
Vikifika tu, kwa sababu vitu vyenye hivyo ndo vinanikwamisha.
Okay.
Kwa muda mrefu pia Irene umekuwa ukiingia kwenye record na headline kutokana na mahusiano yako na ndoa yako. Whereby juzi watu walishangazwa sana na kaka yako kusema kwamba hata familia ilikuwa imfahamu Dogo Janja. Kulikuwa kuna ukweli wote juu ya hili, na kama upo au kama haupo, kuna status gani kati ya wewe na Dogo Janja kwa sasa hivi? Tumalize mwaka kwa ukweli.
Sipendi kulizungumzia hilo swala.
Ni kweli hafahamiki nyumbani?
Sikusikia wakiongea hivyo, kwa hiyo siwezi kuongea chochote.
Amesema sasa, na mimi ndo nakwambia amesema.
No comment.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.